Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawasalimia, nawapenda. Nawashukuru sana kwa wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda. Mungu awabariki sana, wa mbali na karibu wote wananifuata. Merci beaucoup. Nashukuru tena Mungu kwa kuwa tulilala tumeamuka na kwa sasa tungali wazima, tunasema Mungu ashukuriwe. Na tunajua marafiki zangu na nyinyi mko wazima, vile na mimi niko mzima, na mimi najua na nyinyi mko wazima kwa neema ya Mungu. Tunashukuru sana. Inakuwa karibu wiki hatukie kuongea, inakuwa karibu wiki na hatuongee, lakini njoo nasema tafadhali, naomba tuongee kwa siku ya leo. Ita mwenye kuwa nje, mwenye kuwa mbali, aingie, mwambie asichelewe. Tunaenda anza habari zetu, na kabla bado haujajiabone, jiabone tafadhali. Kisema utakuwa unaonea nje ya mlango, hautakuwa unaona Gisele Bio wakati yote. Lakini wakati unakamata suluhisho ya kujiabone, wakati yote ndaingia uko tayari kwa kuniona. Jiabone kaka, dada, mama, ili shene yetu iendelee vizuri. Juke kwa naniona ukamate decision ya kujiabone, ni pale utakuwa manake haupendi shene yetu haiendelee. Lakini wakati unakamata suluhisho na jiabone pale ni kusema nalomba shene yetu iendelee vizuri. Tukue tunapata mahabari zetu kama vile kawaida, tunakula michuzi yetu kama kawaida, tunapiga pamoja, tunaleta machakula pale, kila mtu anahudhuria, shene yetu inakomala. Nashukuru kwa watu waendelea kujiabone kwetu. Karibu sana. Kwetu kuna mambo mazuri. Nashukuru kwa wote wananifuata mbali na karibu. Mungu awabariki sana. Najua nawapenda. Mungu awabariki sana, awatendee mema. Usikuwa unabakia na video peke yako, tumia marafiki, tumia mafamia, tumia hata wa ndugu wa iglize, tumia hata kaka dada mwenye unajua huyu ni rafiki, mtumie tafadhali, nakulomba please. Mwingie kwa siku ya leo tunakuja kuongea. Mwingie, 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 mwingie. Mwenye iko tayari akamate nafasi ya mbele. Vile unaona kabisa naikala kwenye kiti yangu ya mbele najipanga sawa sawa. Ambia na mwenye kuwa nje akamate kiti ya mbele mbele. Akose ndio ataweza kusikiliza hizi habari mzuri. Mwingie. Mbele ya yote nenda salimia wazalendo. Wazalendo suka na makambo, suka na nyoso. Waza waza na wasalimia mahali kote muko, Nord Kivu, Sud Kivu, Kongo mzima, na wasalimia wa FRDC, na wasalimia wote mnaendelea kupigania nchi yetu. Mungu awabariki sana, na Mungu aendelee kuwapatia nguvu, na Mungu aendelee kuwatendea mema, na Mungu aendelee kuwapatia nguvu zaidi ya kuweza kumaliza hii vita. Tunaenda maliza vita kwa jina la Yesu. Wa rafiki zangu, wakongomani wenzangu, vita tunaenda kuimaliza deja. Mwenye alikuwa hana imani ke vita itaisha, lakini mie niko na imani ilishaonesha deja. Tunamaliza vita. Tunamaliza vita. Vadongolomisu. Tunamaliza vita, oh, tunamaliza. Eko yaya, tushamaliza vita. Tafadhali najua wa ndugu zangu wa Este, wa Nord Kivu, amani nenda fika. Nenda ikala na ukimya. Tunaenda ingia kwa siji yetu kwa siku ya leo. Wakongomani, munisikilize wa mbali na karibu. Wenye kuwa Beni, wenye kuwa Ituri, wenye kuwa mahali kote, Butembo, partout, Kongo muzima, munisikilize. Wakati mimi nakuyaka, wakati Gisele Bio TV anakia kupiga sete, unajua kuna mambo. Nakuja kupiga sete. Wandugu munisikilize, wenye kuwa Ituri. Mchunge mipaka mzuri. Mchunge mipaka mzuri. Juu mnajua pour le moment Uganda habalale. Uganda habalale, wanapiganisha nabo mpaka ase mpaka bangushe rubo ya Kashama. Lakini kitu kenye mimi pia kupigia sete, Wakongomani mkwe vigila, Wakongomani mkwe prida, mkamate kontrole ya mipaka mzuri. Juu badongolomisu habalale. Badongolomisu biko banashinda kote huku, banaangalilia kote hapa, wanasema hapa tumeshinda. Tena wanatafuta kuletea shaki kwa ikote. Ruboya Kashama papashi mama ngufu. Kazi yenye unafanya mwele Ituri ni kazi kabisa yenye hata sie tuko mbali tunaona kabisa unatumika vizuri sana. Na njo vile uendelee kuwa nguvu sana, na Mungu aendelee kukupatia nguvu na ujuzi zaidi. Usikuwe sasa hivi bikoloneli vyenye biko kama ni wapi na wapi biko vinaenda vinatraire pays.
Unatumika yako mzuri, kila Kongomani wote anafurahi vile unatumika. Ikala kuposte yako na kimya, unatumika vizuri vile Bakongomani wanafurahi uweze kutumika. Bakongole tukwe prudents. Kitu mwenye ndasema, tukwe vigilant. Munaona hii guerre ya Kongo na Rwanda ni vita yenye balike nani bana imposer Bakongole. Mais Bakongole habangepashwa kupigana hii vita, hakuna. Mais Banyarwanda banafanya nguvu yote, mapei za pembeni pembeni zote zinapenda zife nini, zituamburie juu ya nini tupigane venye hatungepashwa kupigana. Sasa kitu mwenye iko pale, tuunge Tshisekedi mkono pour le moment, vita naisha, tumutie nguvu. Papa Fatshi, Mungu akubariki sana kote kwenye unapita, mahali kote unapita. Mara nyingi nasemaka kote kunapita, Mungu akuwe nakulinda tu, protection divine juu yako usiku na mchana na familia yako yote, ile tu juu balozi ba Kongo habataki Kongo senye uko nasikia Kongo inaenda kuwa mzuri, ile njonye habapendi kusikia, habalale usingizi. Wakongomani tukue prudents, tushike Felix mkono. Na kitu mwenye ndasema kutakuwa manaweza sema Felix tunabafataka bamingi wanasema Felix hakuna vitu vyanafanya, hafanye kitu juu ya Kongo, yeye ndio alikia kuharibisha, yeye ndio alikia kutrahir. Sasa kitu mwenye kenye ndaweza kubambia vile Wakongomani, mkuwe na akili, mkuwe na akili ya utu, mkuwe na akili ya watu wazima. Juu unaona banume bazima bako pale, akili zabo ziko bête, akili zabo ziko futi, akili zabo ziko bête sana. Juu ya nini? Kwenye ennemi kwa mwanakiharibisha njo mwenye biko wanapatia nguvu. Asa sa vile se Bakongomani benye tumishaona mbali, tuko na ile vision ya kuona yafaa pays kwe pays. Juu kama pays haiko mzuri, peuple haitakuwa vizuri, peuple haitaendelea vile napashwa endelea. Lakini wakati tunapigana ile, tunapigana sie wote tunashimama juu ya inji, juu Est kwa amani, Nord Kivu kunakuwa amani, Kinshasa, Katanga, Lubumbashi, manake maprovince zote kuko amani. Njo Kongomani tajisikia kumbe niko Mkongo, unakuwa stable, unatembea vile unataka, hata mugulu utatembea, haiko kusema mpaka magari tu, hapana. Unaweza tembea na mugulu juu najua fasi yote kuko kimya, fasi yote kuko amani. Lakini kama hakuna amani, hautakuwa posé. Njo ile yenye mimi naweza bambia Wakongomani wenzangu, tukue prudents kwa hii wakati ya mwisho. Si munaona signature itenda kuwa signée mwa hii mwa me Michopo yalishasema haiko tayari. Sasa hivi Michopo yalishasema haiko tayari, sie tuko tayari. Na hivi yeye anasema haiko tayari, ile njo mwisho sasa. Bakongomani msianze sema Michopo alikatala tena kwenda kusigner, Tshilombo amepata échec. Échec wapi? Tshilombo amepata hivyo mkufake hai. Ase Tshilombo amepata échec. Échec ya wapi? Tufurahi. Kongo inaenda kuwa Kongo. Kongo inaenda kuwa Kongo. Nye wote hamutaki amani Mkongo, Kongo inaenda kuwa Kongo. Katumbi kwenye baliendaka habataki amani. Kabila kwenye iko pour le moment hataki amani. Njo ile mimi nasemaka sema Kongomani tukue prudents, tukue vigilants. Papa Président nakulomba Papa Felix kuwa prudent. Ndiyo unapigana juu hii vita ishe. Sie Bakongomani tulisha accepter en tout cas, tunajua vita inaenda isha. Lakini kuko vale nijua nasemaka kunaka wakati moyo nasemaka sitaki kutaya majina ya watu, sipendeke mimi kutaya majina pana. Na kwaka mimi najua jina ya mtu lakini sitataya jina me kwenye bako banajijua. Papa Felix, angalia bote benye biko pembeni yako, bote ubangalie mzuri. Kuko benye bako pale biko banasema ndio tunajua amani itakuwa mu Est, amani itakuwa mu Nord Kivu, kila mtu atarudia kuna nafasi yake, kila mtu atarudia ku village yake, kila mtu atakuwa tena bien Mkongo. Sasa vale babandi bako pale papa, kuko benye bako pale biko banasema ta amani kuwe batango ya senye amani itakuwa Michopo anatosha batu yake bote banaenda, manake kimya nakuwa Mkongo, batakucibler sasa juu bakuwe Papa Felix kwa prudent.
Vale vote venye uko naona akose bako kuweya akose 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 ba mingi biko banatafuta bakudétruire. Kabila nasema jua nashindwa. Hata kimya ikuwa mu Est na mu Nord Kivu. Yeye sasa anatafuta njo kufanya nini? Ni kuua Felix, njo anakuya uwa sasa. Lakini kitu mwenye menda sema Mungu hataitika ile jambo ifike. Na tunajua Mungu iko. Hataitika Felix akufe pour le moment, hapana. Hapana. Yeye ni mwanadamu anapanga, anasema nalomba Tshilombo anakufa. Lakini Mungu yupo, hata kufa. Ingawa Mungu wa mbinguni anayua mission yenye iliachaka Felix anafika pale juu ya kukomboa bakongomani benye bako mwa hii utumwa. Hata itika pour le moment Felix akufe, hapana. Mission yenye alikuya bado hayaisha. Felix alikuya iko na mission mais hana mandat. Bado haiyaisha. Ile njo yenye tujue sema Kongomani. Na kunaweza kuwa mkongomani mwingine atanisikia, iko na mandat ya wapi? Iko na mission wapi? Si ni mandat inaisha 2028. Mandat ya Felix 2028 haifai isha, hapana. Haitaisha. Inalomba Felix ana continue. Juu ya nini? Juu Kongo ilivamiwaka kutokea zamani. Kongo kuitosha kwenye iko inalomba temps, inalomba wakati. Lakini sasa wale bamwizi wote wenye biko banasema yafa Tshilombo anatoka ku pouvoir. Sasa Felix akitoka ku pouvoir, munyie wote nani mwenye ataongoza bakongomani? Hakuna. Pour le moment ndeza sema hakuna kongomani mwenye iko pale mwe tutasema ndio mwanaweza ongoza pays. Jamais. Hakuna. Wote tulisha baona, wote giba wote bameonesha tabia zao, wote tunasema Yesu Kristo. Hakuna kitu. Hakuna opposition. Pour le moment hakuna opposition. Kama kuko opposition yenye itajitokeza ya mtu mzima itatokea. Lakini kuanzia kwa hiyo opposition ya zamani mimi sione kama ni opposition. Hakuna kitu. Wale bashakuwa expire déjà. Ni biko périmé. Haiko ba opposants bale, hapana. Haiko batu bale, hapana. Juu bale ba opposants njo benye biko banapigia pays kura. Sasa njo benye banapenda tena élection ikwe 2028 wa kukamata kamate, hapana. Sie bakongomani tunasema no. Vile Mungu alileta Felix kukua pale, amalize hii vita, atengeneze pays, njo suwe yetu sie bakongole. Lakini kuko bakongomani wengine biko pale biko banasema no, hatutatolere mpaka 2028. Felix ajikazi yafa élection ikuwe. Élection haitakuwa pana. Hatuna besoin ya élection. Élection itakuwa na rébellion mu pays. Nye batu bazima hamuna akili. Élection itakuwa mu pays na rébellion. Unaona akili zenyu muko banume bazima mais muko bure sana. Hamuna akili sawa. Élection haiwezi kuwa mu pays na pays iko na vita pana. Habikwaki. Papa Fatshi, vile Mungu alikuleta wikale pale, ikala, sie tungali na besoin yako, tengeneza pays. Tengeneza inji, njoo ombi letu, hakuna ingine. Hakuna mambo mingi mingi, hapana. Wakongomani tukue macho, tukue prudents. Unaona nani Michopo. Michopo yasha kamata décision, anasema no. Aketosha batu yake mu Est na mu Nord Kivu haitawezekana. Akebatosha ataishi yaye. Akebatosha Rwanda haitaishi. Sasa njo pale mwone kama waliteseka bakongomani kutokea miaka ya zamani. Na bakongomani nabo tu viwerewere pale kuko vibaba vilishaka kwa manake vinakuwa vinyanguzi na akili havina, vilikuwa vinakamata kila kitu kawaida tu. Michopo yeye anasema kusema vita ya Est ishe, ikeisha manake ni Rwanda inakuwa chini. Manake depuis balianzaka uia bakongomani de manake 30 30 banaua bakongomani. Manake kwabo abo banasemaka ni amina. Hapa hatuwezi toka hapa. Asa ni juu ya nini nye bakongomani venye muko pale muko na akili? Kwa nini hamwezi shimama vraiment? Hii mwingine iweze kushimama vile pays zingine zinashimama? Lakini muko mnaikamata normal. Muko mnaikamata kawaida. Tuone mbali. Tunajua vita nenda isha, tukamate pays yetu en charge.
Sie Bakongomani tuone wapi kwenye shetani, wapi kwenye ennemi anaweza tokea, tupite tunamkamata, tunamwangusha. Pour le moment hatuna besoin ya distraction, hatuna besoin ya distraction. Ona ba généraux be tulikuwa tunawazia akose akose, paka lo bangali bananasa tu, paka lo bangali bananasa tu, Paka lo bangali bananasa. Vale bote biko complice na nani? Na Kabila. Kabila na badanganya na badangana. Sasa nyie pour le moment, juu mie nimeshindwa mkote zote nimeshindwa, nyie njo munikamatie mamlaka huku. Muone vile munaweza kamata Tshisekedi mumumalize mara moya. Muone vile munaweza kamata Tshisekedi mara moya, mupite munafanya nini? Mupite munamaliza. Njo mission kuko ba généraux bako nayo pale. Lakini gloire à Dieu, bangali banenda bana banasa. Migambi yote, mipango yote yenye mulikuwa nayo, Mungu atabaconfondre na Mungu atabatia chini moya kwa moya, na nji venye viko vinaenda vinaonekana. Juu wote venye bako pale, Felix anabapatia mapete, anabapandisha mapete mapete mapete, me habiko kuyeye, hakuna, hakuna. Biko pale juu ya kuharibisha tu, bako pale juu ya kungoya tu peuple congolais ili yake tu, bako pale juu baendelee kumwanga damu tu. Wawazalendo, ule Bertrand Bisimwa, mimi nasemaka mara nyingi, ule kwanza mungemunasa kabisa, mupite munamumaliza kabisa, manaki iko anakumisa rébellion, anakumisa bakagame. Ona batu benye amewisha mu Nord Kivu, ona batu benye amewisha mu Sud Kivu, me angali anapatia Kagame power, anamupa pwa. Ni huzuni, ni huruma. Bawazalendo, ba FARDC, mukwe vigilant pour le moment. Juu na kitu mwenye menda sema, vale venye biko banakia kujirendre kumikono yenu, mubachunguze sana na mubangalie sana na mubasikilize sana, basiende kutuletea tena michoko. Biko banakuya banajirendre kumikono yenu ni mzuri, lakini mubangalie mzuri sana, mukwe vigilant. Juu inaweza kuwa ni nani, ni mipango nyelikamatiwa kule na bale bauaji bale barebelles, nye mwende mujirendre, mutakuwa mukisha mujirendre, okay, na sasa utakamata mipango ya hivi. Ile njo hatutaki pour le moment. Balikia kujirendre ndio ni kuko bakongomani benye bako na muko barwande, me mubangalie mzuri sana, mukwe vigilant, mubangalie sana na basifike kusema o bamejirendre, mupite munabaingiza tena mwarme. No, pour le moment haiya kwa kusema mnaweza kubaingiza mwarme, hapana. Mubatie quelque part bakwe kule paka siku inji inakuwa mzuri, njo siku kabisa nye tunaweza kubasikiliza tena, oh, huyu alitokeaka wapi, huyu ni mtu gani? Lakini pour le moment musibaingize mwarme, batakia leta tena mule vifukutu, batakia leta tena mule mitukutu nye hatuya kwenye lilitokee. Mukwe prudent, mukwe prudent juu balishapata échec. Sasa batataka tena kukote tunase tukwe na échec ile njo yafa tunaéviter pour le moment. Bawazalendo, mukwe prudent, mukwe prudent. Sunaona pour le moment biko natafutia mbala ya suka. Macron anasema mpaka mbala ya suka ionekane. Me Mungu alishasema pana, ni wakati ya Kongo kufunguliwa. Hii ni muda ya Kongo kufunguliwa, tukwe makini. Hii ni muda wa Kongo. Kongo inaenda kukua ya ajabu, yafaa tunakuwa makini. Juu kuko batu mingi banakwaka biko banasema tu Kongo bilishindikanaka depuis zamani, eske mnawazia Kongo itakuwaka mzuri? Hapana. Musikuwe munakiri faiblesse kila siku Mkongo, musikiri vibaya kila siku Mkongo, kusema Kongo haitakuwaka Kongo. Kongo inaenda kuwa Kongo. Kongo inaenda funguliwa. Kongo kila pays tamvie kukua Congolais, kila pays batamvie Kongo. Bakongomani tukwa prudent juu ya ile inji yenye Mungu alitupatia. Me bukosefu bwa akili muko munegabulia banani bakukia kubamaliza akili kidogo.
Kuko benye bako pale banapenda échec ya Kongo kila siku. Bakesikia FARDC kabisa kule na kunguta zile Pilato kabisa na bamaliza. Wengine banapata magonjwa. Wengine banasema juu ya nini FARDC iko napiga bale ba Rwanda habana problème. Bakongomani opeke biko wanasema sema Rwanda habana problème na Bakongomani. Kuko Bakongomani biko wanasema vile ba Rwanda habana problème. Na Kagame hana problème na Mkongomani wote. Sasa nye Bakongomani bizengi biwerewere. Senye mimi nasikiaka mwanasema seme Kagame hana problème, mimi nasikiaka no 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 no. Manake watu bapata benye ameua wanasema Kagame hana problème. Josu nasemaka Mungu wangu, huyu mutu ni mutu gani alitokeaka wapi? Huyu mutu iko na akili gani kabisa ya kuweza kutamka maneno ya hivi? Na bandugu banaisha mweste munoro Kivu biko banauawa. Watu biko banauawa na fimbo. Paka mutu roho inatoka wa juu ya fimbo. Lakini wengine banaikamata ni normale. Tukue makini. Bandugu ya Uvira, bandugu ya Mwenga, mahali kote, manake kuanzia Nord Kivu, Sud Kivu, makule muma localité, muma village village kote mukwe prudent. Batakuwa balishindwa mu matauni za kabambi kabambi, batenda banajifani kujifofile fofile muma village muma village. Ba village na nye mukwe prudent kule mwangalie sana. Mwangalie aba ni batu gani biko banakia pita pita huku mwima pori huku, mwangalie mzuri. Pour le moment hatutabaacha na sie. Pour le moment ni muda wa kujidéfendre. Ni muda wa kujidéfendre mpaka ile Kongo ikwe Kongo. Lakini mkesema kuko benye bamekuya tubapatie nje batupatie pesa. Na njoo vile mtaendelea kuteseka tu miaka na miaka. Tukwe makini. Tukwe na akili sawa pesa zingine, tukwe vigilant. Vile vikubwa vikubwa venye vilishaiba mafuranga habi habihangaike. Kuko venye bako pale balishaiba pesa bangaike. Balishaiba, balishaweka, habajali. Balishaweka kama ni mangungulu zenye balishayalisha, kama ni mamale balishayalisha, banakosa na kwenye zingine ziko banafunga na mambwega, banafunga na magunia ya mapesa. Sasa nyie benye Felix iko nasema bwana, iko natia vi yake mudanje. Ndapigana mpaka hii Nord Kivu na Sud Kivu ikuwe bien. Pahali na Nyasa museme bwana, umwana anakuya hivi senje tunawawa kila siku. Tumupatie nguvu na sie aweze kushimama kabisa, aweze kutupigania. Me vile vidongolomisu, vile vilozi, vile vichawi viko vinakia kubadanganya se Felix afanye kitu. Bale balishashiba. Bakamere bako pale balishashiba, gi bako pale. Babahati Lukwebo wale bote balishashiba. Pale hakuna wateketeke, wote balishashiba. Sasa biko banakia kubakosea. Na nye mutaitika. Mko prudent. Yafaa kuwa prudent. Tukue macho. Bale balozi habataki vizuri vitatokeaka Mkongo. Uko naona batu benye bangetumika na Felix biko banajikaza bafeni ni baba détruire. Sunaona affaire ya Mutamba. Mina affaire ya Mutamba banakosa vile bamesahau Mutamba. Ona lwenye Vonde alitendea Mutamba. Mutamba iko pale iko mgonjwa. Me wendo na chose grave. Vonde na katala haezi mupatia nani ya kusema anaweza kutoka mu pays juu aende atunziwa hata mu pays étranger. Vonde anasema no. Manake mipango yenye balipangaka ni ya kusema Mutamba akufe. Juu banona Mutamba keishi habatakwaka na amani mwele Kongo. Njo banasema pana Mutamba na inje hata toka kusema oh, aende apate matibabu. Akufi yake pale pale kwenye iko tu. Bakongomani, Vonde weye baba weye. Kama uko na batoto bailipake yenye unasibiri juu ya yenye Mutamba nasibiri juu yako. Vonde batoto yako bailipe, wala weye utoke chini ya jua nomisha ilipa. Utoke chini ya jua nomeilipa bien. Kenye mnatendea Mutamba. Mutamba alikia juu ya population, anapenda saidie population. Lakini mnajikaza mfeni, mnamuzimisha ufi. Metuko kudunia yote nalipiwa chini ya jua, mutailipa. Mutailipa. Kilio kenye sema Kongomani tunaliaka usiku na mchana. Maneno yenye tunakuwaka tunatamka juu yenu. Kona vile muna détruire Kongo, kona vile muna nuire peuple. Mutailipa mpaka mutatokaka ni muko mnafanya hivi.
Na mtatoka mko mnafanya hivi na vizazi vyote vya mnaacha hapo ndio batabakia kasa banaisibiri kwenye mnatendea Bakongomani. Hamutaki vizuri. Hamutaki vizuri. Munalogaloga Mutamba, munamuyazayaza mo bisumusumu bimapwazo juu Mutamba akufe tu. Inalomba toke ende atunziwe, Luvonde lunasema no. Mungu anihurumie. Haiko kusema siko mkosa adabu, hapana. Na mheshimia kama vile baba. Lakini na kitu mwenye iko pale mimi naanza sema aba bababa benye bako mkongo bale ba zamani bale ba mabakose bakose bale bananza kacha na mtu anabakosea adabu juu ya nini? Hapo peke habataki kujiheshimisha. Ukisha kwa hutaki kujiheshimisha, sie batoto benye sie batoto betu tunaweza baona sa vile mko bababa, tunaona sa vile na respect haiwezi kuwa tena. Juu ya nini? Mko mnatuonesha benye hampashi kutuonesha sie bakongomani. Mko mnapenda muharibishie bakongomani. Vonde utailipa we mzee we. Okofuta yango. Oyo saleli Mutamba. Okofuta yango. Okofuta. Ubie bana nayo bakofuta yango. Bozopinire mutu ayibi te, asali eloko te. Bolingi boboma ye kaka. Ba poison ya ndenge na ndenge. Mutamba akufa kaka. Bozosepela. Mokolo na yo ezali kala te. Kofuta yango. Bino nyonso bokoti likita pona kokweyisa Mutamba. Bokofuta yango kala te. Bomikumisa kaka. Kamera oyo alongwe. Kamera ametoka. Hakuna majua kama kamera atatoka. Nawe Vonde utatoka, na mwingine atatoka. Yenye mumetendea Mutamba, mutailipa kala te. Mutailipa. Mutailipa. Maombi yetu sema Kongomani. Kilio yenye tuko tunalia usiku na mchana, maneno yenye tuko tunatamka itabagusa kwa na mafamilia zenyu zote. Junye mnapenda Bakongomani baendelee kubakia tu vile batumwa tu. Lakini mwenye anakia jua anatafuta kushimama, ule hapa tu hawamupendi hapana. Balozi. Bachawi kabisa balozi. Me unaviona na kwa vile hapo njoo banake hapo njoo benye Kongo bisha kwa manake manake manake. Me fimbo ya Mungu itabagusako. Fimbo ya Mungu itabagusako. Yeye hamutaki mwingine kwake mwingine. Bakongomani tuone mbali, tukue macho, tukue prida. Juu kitu mwenye iko pale, sasa uko nasikia oh, aseme Kanambe haezi kuwa kondane ya moro. Hapasho kuwa kondane ya moro. Kanambe alitumikia pei sana. Sasa mimi nasikia kase Kanambe alitumikia pei sana. Paka sasa mimi nasikia kama mwenye anasema, mimi nasema Yesu. Huyu ni tribi ingine ingine wala haiko Kongole. Paka unasikia kahuruma. Ase yenye Kanambe ametenda Mkongo. Koma vanaweza kumkondanea moro na alitumikia Kongo mzuri. Alitumikia Kongo mzuri ya wapi? Ona vile mungini aliujishaka mungini yote. Paka mesa mimi naoka kuna kwa wakati yenye mimi nasema ba Kongomani bako Mkongo. Utasema niko mupei yangu. Aliujishaka partout. Anaujisha fasi yote na Mungu wangu, na maparke na maferme zote alizipigia kura zote alizujisha. Mungeshitukaka tu bakongomani muko Mkongo, batu banakia baambia ke tunabapatia préavis mutoke sasa na muko mupei yenu. Kanambe alikuwa alishamaliza pei yote kuyujisha vipande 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 vipande. Sasa mutashituka na préavis hakuna, banakia kubakimbiza. Njoo sasa nye ba Rwanda banakuya sasa bakie babakimbiza sasa juu nyie hamumerite kuikala Mkongo na Kongo ni yenu. Njoo kenye Kanambe alituleteaka. Banaua bakongomani, alisema bakongomani habastahili. Anasema bakongomani habastahili hii richesse yote nyiko Mkongo. Wote mubafie fiete, wote mubamalize, wote mubauwe. Na kweli bamebamaliza. Bamemaliza bakongomani. Lakini sa decision inatoka Kanambe yafana fungiwa kondania na kote kwenye mtamupata ale vishie pale. Wengine wanasema si hapana. Ule alikuwa mzee wa makini, hamwezi kumfanya kitu. Paka unasema Mungu, ona kinatendea watu. Paka mgoma watu bashakuwa sa vile watu balimwangiwaka kwa mai ya moto.
Niguneza kamata kuku na ulisha tayarisha mai ya moto na mwanga unakiu kumanyoye. Njo vile batu bashakuwa bako timide mweste. Mu Nord Kivu batu habana amani. Juu ya benye banyaba Banyarwanda bamebaletea. Lakini suna sikiaka bale habana makosa, habana problem. Balitumika bien mu Kongo. Biko binapita pita tu na vile bimakoti na makaruvante habihangaike, peuple njo inateseka tu. Mungu atusaidie kweli. Mungu wa mbinguni asinyamaze kimya kweli. Mungu hapana. Haiko rangi yenye tuko nayo juu ya kenye bamekia tendea batu giba bamemaliza batu hapana. Ona kule Maruchuru, ona kule Malubero, batu balishakuwa sa vile bakarani, batu balishakuwa sa vile batumwa wenye bako mapei yabo. Baende babasombeshe kama ni mamajiwe, baende babasombeshe kama ni mami makuni, bababebe kwenye banataka, batwange vile banataka, bafanye kila kitu kenye banataka. Maybe vingine vingine bibiopoza habipimake kohola tabi biko tu vinasema Tshilombo abi makaka 2028 akende. Akende kaka tolinge lisusu te. Soki Tshilombo akei, nani akokonza Kongo? Nani nde akoya kokonza Kongo pour le moment azate? Tshilombo alingi kaka kofanda e. Abima kaka e. Tolingi ye lisusu te. Viwerewere, vidarara. Vyanaume viko vinaonekana pale ni vyanaume, haiko vyanaume, hakuna. Vilishaharibisha mpaka. Bina détruire mpaka. Asa se population tubapigiake tu mikono, ndio. Vyenye biko wanafanya ni vya mzuri, vyenye biko omo ni vya mzuri, hapana. Na sie pour le moment tutabapiga maibu mpaka. Tutabapiga mishareti mpaka. Juke mmetutendea kia mtema kuni. Bakongomani tushimame, tukwe prudents, tukwe unis. Kitu yenye tuombe Mungu, hii Est, hii Nord Kivu, vita iishe. Manake aba bote benye biko banapenda kabisa Kongo isikwake mzuri. Papa Fatshi, ndakulomba papa presida. Bale bote benye ulisha sikia sikia unasema aba bote ni bakolabo. Bote mubakongole bote baende mu prison. Na prison Mungu wangu. Na prison ilisha yala na mpaka na ration yako sitanza kwa ya kiloko. Na prison na yala. Prison na yala na ration itakuwa ya kiloko vile bibandi bandi vyote ninasema kose vyote angepita na bikata shingo. Ration yenye benye bakufanyake kuko benye bako ma prison kule Kinshasa habakuibaka lolote. Swate alipitua kijiko, swate alipitua kama ni kimamio banamutia mu prison. Swate alipitua kama ni pantaloni ilikuwa kukamba anafungiwa haya sambaka. Kama alipitua kama ni yora ya mama ilikuwa kukamba alikimbia nayo iko mu prison mpaka leo haya sambaka. Sasa bale ba généraux nabo banakuya nabo banaende kala kule mu prison. Ration yenye bale benye bangekuwa banakula ta bale benye bakufanyaka kitu ni bainosa bako mude. Tena abo njo benye bako banaikula. Bale haiko batu bako existe. Bale ni batu kabisa, mnapita mnafanya nini? Mnabakata vichwa. Wala mnababeba ta kule Mtanganyika mnaenda batupa kule. Juu abo njo bamedétruire Congo. Abo njo banacha bakongomani banasibiri tenye biko banasibiri. Mungu wangu. Mungu wa mbinguni. Ni vitu vya kushirikisha, vitu vya kuleta aibu. Kona ba généraux yote ya mungini bote bote baliharibishiwaka. Bote Kabila lidétruire, Kabila libadanganya bote. Kagame anasema sasa kusema kose tuweze kuréussir aba ba généraux bote tubaribishe, na bakuua baliuawa, bakukufa balikufaka, baliuwaka mpaka na benye banabakiasa Felix aba njo batatumika nabo tena, nabo banakia kudétruire. Banasema pana Felix aba batu hautatumika nabo, senje tunatafuta kubatumikisha sasa. Ona mungini yote ba généraux ba majoro wote, manake kama unasikiaka bure. Vyote vyote wanavitumikisha, vyote vinakuwa viwerewere, vyote unakosa kama balibipatiaka ni Mungu wangu. Unakosa watu bali bamvutaka na madao ya kuweza kuwamvuta mpaka baharibishe pays yabo abo peke unakosa. Biko banavimbisha bimatumbu bimifuko, kumbe bana binye banaikalia. Lakini si unasikiaka tena banda basi kwa nabatia hata mu prison Mungu. Prison. Jiko mule mu prison iko bien. Atakula, iko na liberté, anapumua iko bien.
Lakini venye bako kule kuko balikamatiwaka kule njo venye mimi nasema venye habana kosa bako mule. Tena kachakula kenyabo bangekula tena vile vijenero biko vinakakula navyo njo venye vimeleta vile vyote navyo njo venye vimeharibisha. Vile havingepashwa kala muprizo tena pana. Vile ni vya kuabatre vinaishia pale. Ah. Mungu atusaidie shua hii Kongo vraiment. Mungu atusaidie. Mimi vitu vyenye viko kawaida. Wanasema ukiwa na macho ya kiroho naangalia tu venye vinapitaka mkongo mpaka upeko unasema Mungu, eske njo maisha yenye Kongomani angepashwa kuvivre hii? Njo maisha yenye Mkongomani angepashwa kumerite? No. No. Ona Katumbi naye. Katumbi kama vile ilipita kule kukunani ilipita kwa espace ya Mungu wangu. Avina pita kwa espace ya kote yake kule kama kunyumbaki kama njo wapi kule mimi nasahau kama njo wapi. Mungu wangu kama kashamata kama wapi. Ase avyo haiwezi pita kule. Paka unajiuliza Katumbi naye iko na province yake yake. My God. Katumbi iko na province yake yake ya kusema avyo ikipita hapa hapa ni fasi ya Katumbi. Paka unajiuliza unakosa. Kongo manake kila mtu alishajigabulie na kwa manake Mungu wangu. Kongo kila mtu anajigabulia, kila mtu anajigabulia. Sasa sie watoto ya inji tunakosa tufanye nini? Asa vyoli Mungu we. Avyo haipashwi pita pale yulu ya nyumba ya Katumbi. Inaviolelwa. Nzambe. Mungu atusaidie Bakongomani. Mungu atusaidie. Ni vitu vyenye unasikia vinaleta oga na vinatisha mpaka unasema Yesu. Maana kuko mwenye na place yake kule avyo haiwezi pita eko espace. Hakuna. Pour le moment ba FARDC mutumike sana. Ba service ya renseignement mutumike sana. Juu ile Kinshasa muko vitu. Ile Kinshasa muko barebele bahali ya mwisho. Ile Kinshasa muko vale bashefu shefu banaka mule mwile maparlema bako mwa ile sena. Kitu kenye ndasema mwingie mu manyumba yabo. Mujikaze mufanye makufurefe mu manyumba yabo, banaweka barebele banaweka na minduki. Msibanyamazia pana. Msibaone pale mnaozia biko bana. Mujikaze mko mnaingia manyumba yabo. Mkiingia manyumba yabo kule mutakuta barebele kule mutakuta minduki, mutakuta mabombe kila kitu. Benye habataki mwingine kwake mzuri. Mchana bako bie, babisenye bako tuko tunatumikia pei. Lakini busiku biko banakia lalisha ba M23 kule chini ya vitanda. Busiku biko kule mumakave njo kwenye bale babandi bote bako. Service ya renseignement mwangalie mzuri. Babandi banayala mwele Kinshasa. Barebele banayala mwele Kinshasa. Mukontrole mzuri le Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, mwangalie bien. Barebele banayala kule manyumba bale bakubwa. Mufanye couvre-feu partout. Yenye mimi nasema njo kweli. Mufanye couvre-feu partout. Mutapata barebele kule na mabunduki. Mutabapata. Musikuwa mnawazia tu este ju kitu mwenye iko pale mimi nasemaka este njo kunajulikana njo kwenye kuko vita. Este Nord Kivu. Manake banayua kule njo kwenye rebellion na kwaka. Sasa banashanje. Nyie mtakuwa mnawazia ni este tu, ni Nord Kivu tu, hakuna. Mwingie mu Kinshasa, barebele banayala kule. Mwingie mu Kisangani, mwingie mu Katanga, barebele banayala kule. Na tuna wenye bandaba ujisha masilaha. Wote tulisha bayua. Tunajua wote wenye bandaba ujisha mateni, wote tulisha bayua majina. Na kizuri biko bana banasa sasa. Tulisha bayua nye wote. Papa Fatshi kwa prida. Couvre-feu ipite mwele mwingine ya ngufu. Couvre-feu ipite ya ngufu sana, utajua huyu ni nani, huyu ni nani, watajulikana. Mutalala tu bunakucha pa. Bako pale. Unaona mchana ni watu njo bale biko banahungula maveste, mchana njo bale na mabukare nini, me usiku ni mambo ingine. Usiku ni mambo ingine, banaingiza barebele. Hapo njo banalea barebele mu manyumba. Muwe macho.
Bakongomani tukue makini, tukue macho. Pour le moment haiko wakati ya kusema wakose kuachilia, pana. Haiko wakati ya kusema oh, ni wakati ya kuangalia kona zote. Kuanzia Nord Kivu, Sud Kivu, Mukinshasa, partout, partout. Yafaa kuangalia sana. Bila kuangalia sana, esi itakuwa mzuri, Nord Kivu inakuwa mzuri. Utaenda shituka sa kapitali njo inaenda kwa tena vingine. Tuangalie sana. Tukue makini. Madeba tu yenye haina sense. Madami Kayikwamba alibeba mimba. Kayikwamba anaweza zala kwa maana iko natumika. Muko na vichwa gani Wakongomani? Vichwa vyenyu eske viko sawa? Nani mwalibadanganya kama Kayikwamba natumika? Poste yenye kwako haizi zala. Nani alibadanganya vile? Ni mama iko na kwake, iko na familia, iko na bwana, iko na kila kitu. Anapashwa fanya vyenye anataka, iko libre. Lakini distraction, Kayikwamba memisemi. Pona nini? Pona nini? Azana mobali na ye. Aza mama ya libota. Akoki kobota ere alingi. Bolingi nini? Bo pesa kaka ye respect nani? Mheshimiwe Madame Kayikwamba. Haiko mtu wa ovyo ovyo kusema mtaleta kwa mapolemike zenye hazina sense, hapana. Msimkamate sagi mnaweza kamata banamuke tu bengine bengine ovyo ovyo, hapana. Kayikwamba ni mtu mkubwa. Kayikwamba venye anafanya juu ya Bakongomani mumurespecte quand même. Nani mwalibadanganya se Kayikwamba hezi zala? Hey, Kayikwamba boti, hey, amemize miachilo. Hey, bandugu Mungu. Bakongole mulilogeuka na banani? Mulilogeuka na banani? Vitu vyenye havina maana njo vyenye mnaingia kako distraction, maybe ya valeur mnashindwa kuviongelea. Banyarwanda biko banaua Bakongomani kule mwese usiku na mchana, bana bapiga matraki usiku na mchana mpaka banabatosha kujua. Muko mnashindwa kuviongelea. Lakini Kayikwamba amemizemi. Njonye mnakuya Kayikwamba alibeba mimba. Muko bazima. Vichwa vyenyu viko vinatumika. Mungu awasaidie. Mungu abatoshe mwele distraction yenye mko amo. Mungu awasaidie. Juu ni vitu vyenye viko futi. Akili zenyu ziko bete. Mkuwe na akili ya kuona mbali. Msione tu vitu vya ovyo ovyo ndio vyenye mtakuwa mbele mbele, mkose angalia Kongo yetu kabisa iko agresse bana agresse pe yetu. Tufanye nini juu sisi wote tuweze kuungana tupigane mwingine tuweze kuigomboa. Mungu njoo mu distraction. Mungu atusaidie sana. Bakongomani na bashukuru sana. Wote alinifuata wa mbali na karibu. Na bashukuru sana. Ingawa ni mara yako ya kwanza utapiga libaku ya kuona Gisele Bio TV, jiabone. Kwetu kuna mambo mazuri. Ukitaka kujua utakula vipi, ukitaka kujua kabisa maisha yako itaendelea vipi, ingia kwenye shene yetu. Shene yetu kuna mambo mazuri, kuna mafundisho, kuna chakula, utafurahia. Ingia. Ambia na mwenye kuwa mbali. Gisele Bio TV njoo ule na uko namuona umfuate. Mimi huyu Gisele Bio TV na balomba mujiabone tu. Mweme video mupartage, mkwe na commenter kama meme ma video. Wakati naingia napata hata ile chance ya kuniona mara yako ya kwanza, aime video, commente video, like, jiabone, chaîne yetu iweze kuendelea. Juu hatutabakiaka tu pale fasi moya tu, hatuendeleake hapana. Inalomba na sisi tuendelee mpaka tufike kwa viwango vya juu. Ni ile inalomba tuingie kwenye chaîne yetu sana. Invite barafiki waingie, invite waimbaji wenzako, invite hata bajakazi wenzako, baambie Gisele Bio TV njoo ule, tuweze kuwa tunaingia pamoja tukomalishe chaîne yetu. Nawashukuru sana wote waliniona, wote hawakuniona, nawapenda sana. Wazalendo, Mungu awabariki sana. Mahali kote kwenye mko kufro kabisa, mkuwe na ujasiri wa ajabu sana na mkuwe na nguvu zaidi, kusiko mwenye atabaingilia seselefe vya seselefe halimo. Tunaenda malizana pour le moment, tunasila na sasa. Hii mwezi nawaza njoo ya mwisho kukomba yenye tuko nayo. Tunaenda malizana. Tunamaliza. Hakuna tena gauche à droite. Michopo aende Etazini, asipende Etazini, sie tunamaliza vita. Tuko mibalongi. Nzambe azwa lukumu. Nawashukuru sana. Mubakie kwa amani ya Kristo. Bye.